Inafanyaje?
Imegharimu pesa nyingi sana isiafiki.
Imegharimu pesa nyingi kiasi gani? Kwa hiyo mimi namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumponya awe sawa kama watu wengine. Hivyo tu. Lakini kuhusu Juma Lokole ana pointi 3. Namuona kama mchele kama yani namuona mchele kama michele mingine inavyolimwa. Namuona mchele kama michele mingine inavyolimwa. Namuona mchele kama michele mingine inavyolimwa. Namuona mchele kama michele mingine inavyolimwa.
Gari la milioni 85.
Nani amegawa milioni 85?
Si naniliu Juma.
Juma. Ah, yeye mimi namiliki duka lakini mwisho wa siku songee chochote. Mungu wake amrudie Mungu wake mashallah. Au sio bana? Yaani yeye ndo tunataka sisi tumkumbushe. Aende makanisani, misikitini akaombewe ili abadilike na tabia zake za ajabu ajabu. Yaani sisi tunataka tuone. Idea vipi? Nimekuambia ungeweka chupi tupu mle ndani ingeleweka moja, mtongoze ingeleweka.
Hivi na ungesema wanatongozana wanawake wana.
Na wanawake vipi? Nimekuambia mle wanatakiwa mameni waliochetuka, wasichana waliochetuka, yani piskali ambazo zimechetuka. Sawa bana? Na wavulana waliochetuka. Alafu wamevaa vitu ambavyo vinashawishi kweli, njoo nitongoze. Watu wampiga suti na mtongoza vipi?
E bwana, hii ni Maskuz TV pamoja na Planta Media. Basi tumekuletea exclusive interview kabisa kali kabisa na meneja Ding'ano. Bwana, tumemtembelea katika moja ya duka lake kubwa hapa Kigamboni, nazungumzia bwana, tunamvamia katika duka lake hili bwana, twende ndani tukapate mastori mawili matatu. Bwana, kama tulivyokuambia tutakupa mastori kem kem kabisa. Meneja
Ora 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 nakwaje?
kama kawa hulu, ndugu yangu,
Kama kaa. Pamoja bana.
mambo makubwa haya.
Bana vipi jamaa wangu?
Hulu baba, umetupiga maboya bwana, tumekuja ofisini kwako kule Konde Gang tumekukosa.
Bana good. Bwana niambie. Mmenifuata hadi huko?
Sasa sisi watu wakubwa, si watu wa media bwana.
Naona mimi kama Baba Levo sasa hivi.
Bwana, kabla sijafika mbali, haya maendeleo ni Konde Gang peke yake.
Ndio mama kwanza anatuwezesha, kuna mwingine? Sasa kuongea unafiki.
Hadi gani?
Yeah.
Chini ya kapeti tu gei.
Na haina mambo chini ya kapeti. Vitu vingine sitaki kuvitoa, mambo mengine ni public kidogo. Mambo ya siri siri, unajua?
Tunaona siku hizi watu mmekuwa za chini chini kama ndugu yetu milioni 85.
Kawaida tu. Issue ndogo tu.
Na tegemea utavuta lenji
Lenji ya nini sisi wa kwanza kutamani magari bwana, magari mwacha nunua Harmonize. Sisi tunaekeza tu kwanza.
kama la Harmonize lenji. Tembelea mtangazaji mdogo mdogo kabisa wa Wasafi.
Kama kawaida tunalipia TRA afu mwisho wa siku plate number hamna. Unajua tunavimba mjini hapa. Wewe andika Simba 1, sisi hatulipii chochote kile. Alafu tunavuruga popote pale. Niambie mwanangu.
Kama kawaida bwana, mnafungua mabiashara makubwa kama haya, tunaona magari kila siku mnabadilisha, alafu nyumbani kule mama bwana amefukuzwa kodi.
Good.
Vipi hapa?
Nyumbani wapi tena?
Si uko Chitoli?
Nyumbani kwangu nakokaa mimi au Chitoli?
Mama yetu wa Konde Gang, mamake Harmonize.
Wewe umesikia wapi hizo story?
Nimesikia moja ya interview ya Juma Lokole amesema kabisa kwamba bi mkubwa
Hapa tunamzungumzia Juma Lokole.
mdau, lakini watasnia.
Ah, Juma Lokole sio mwenzetu, sasa tunamzungumzia hapa. Yule sio mwenzetu, yule mashallah jamangu. Sasa tunamzungumzia vipi ambaye mtu hayuko sawa kisaikolojia? Yeye amesema kwamba mama yake Harmonize amefukuzwa kodi nyumbani. Kwa nini mama yake Harmonize kapanga? Labda ningekuuliza wewe mwandishi.
Amesema mamake Harmonize na babake Harmonize wametengana, kwa hiyo kwenye nyumba anakaa babake Harmonize ambaye amefanywa repair tu, lakini mama yake anadangadanga huko mtaani, anakaa kwa shoga yake, kodi imeisha,
Kwanza umenivunjia heshima unavyoniambia mama yake Harmonize anadangadanga. Ndio alikufundisha Juma Lokole au ndio umetumwa na Wasafi? Kudangadanga maana yake nini? Mimi sijakuelewa.
kutangatanga.
Kutangatanga? Ah, sio kweli. Sasa umeshasema kwao, ina maana kama ingekuwa Dar es Salaam sawa. Umeshasema kwao, ina maana mtu kwao sasa anapanga tena.
Ndo anakaa kwa shoga yake.
Kwa shoga yake gani?
Mmeshindwa kumpangia nyumba kweli?
Kwa nini Harmonize amezaliwa wapi?
Chitoli.
Amekulia wapi?
Chitoli.
Kamlea nani? Huyo mama yake alikuwa anamlea kwenye miti au kwenye mibuyu?
Alioa babake.
Taratibu, sikiliza, sawa bana. Mwambieni yule mchele mchele, au sio bana, atafute kazi za kufanya hapa mjini. Umeelewa? Harmonize anunue mandinga, anunue magari, anunulie wafanyakazi wake mandinga, afungue biashara kubwa kama hizi. Alafu mama yake aishi njaa toka lini? Hebu nikuulize wewe mwandishi. Sawa, wewe si Planta TV? Mara mwisho ulikuwepo kwenye ile interview yake, si ndio? Mama yake Harmonize nyumba aliyojengewa wewe hujui? Ukiachana ya kwake. Ndinga ilizompa mama yake wewe sijui?
Sema zile ndinga sasa hivi hazionekani, nasikia hata service tabu.
Hazionekane vipi sasa? Bi mkubwa ana mambo mengi, au sio bwana? Akitoka hapo anaingia supermarket, akitoka hapo shamba, shamba nyumbani. Ana mambo mengi yule.
Mandinga mipaki moja na pita moja hivi moja hivi moja hivi. Mzee mwenyewe naye kwanza, mzee naye yuko busy maskini ya Mungu. Au sababu muda wote yuko na Mungu wake. Huo muda wa kuendesha gari anapata wapi? Au sio bana? Kwa hiyo sikiza nikwambie kitu. Huyo mpuuzi aliwaambia kwamba mama yake Harmonize sijui anadaiwa kodi, anafanya nini anafanya nini, hana akili timamu. Sawa? Tupo kwenye kupush muziki. Sawa? Tupo kwenye kusupport muziki. Sasa mambo ya wazazi anakujaje? Ilikuwaje kwanza mpaka ifika mambo ya wazazi? Ina maana wameshindwa kumgusa mwenyewe Harmonize, sasa hivi wanakuja kwa wazazi, si ndio? Eh?
Kumbusha tu majukumu ya Harmonize.
Sio kakumbushwa, yeye ndo atakuwa akumbushwe, amwombe Mungu wake, amrudie Mungu wake, mashallah. Au sio bana? Yaani yeye ndo anatakiwa sisi tumkumbushe. Aende makanisani, misikitini akaombewe ili abadilike na tabia zake za ajabu ajabu. Yaani sisi ndo tunatakiwa tumuombee yeye. Sawa jamangu? Ila sasa yeye kama anahitaji teni, kama anahitaji pesa mitandaoni, I don't care, ana haki ya kuongea kitu kama hicho. Lakini Juma wewe ni mtu ambaye yupo yupo tu.
Kama yuko timamu Ding'ano angeajiriwa katika kampuni kubwa ya Wasafi.
Ana ofisi gani pale Wasafi?
Si mtangazaji pale.
Mtangazaji wa radio gani? Kipindi gani?
Wasafi FM.
Kipindi gani?
Mashamsham.
Ofisi yake iko wapi?
Mbezi. Safi.
Hata mimi Konde Gang siku Wasafi watu wakanipigia simu, bana njoo hapa. Au sio bana, tuna pindi na wewe. Naingia pale Unyamwezini napiga pindi fresh. Hapo mimi ndo na kipindi. Mimi Meja Ding'ano nikapigwa simu nyendo Wasafi nikaongea na Baba Levo. Sawa bana, tukachukua point pale. Au sio bana? Kwa hiyo mimi kufika kwa pale mimi ndo na ofisi Wasafi. Juma Lokole ana ofisi. Sawa, Isa Azam hana ofisi. Wala wanatangatanga tu mjini hapa kutafuta la kula. Diamond ofisi ya mafungulia wapi? Wasafi inajulikana. Vipindi vyote wanaofanya kazi tunawajua. Ofisi inajulikana. Hiyo ofisi yake iko sehemu gani? Upande upi? Mkono gani?
Kwani kipindi cha Dida yupo Juma Lokole?
Umeshasema kipindi cha Dida, kila kipindi cha Dida Juma Lokole anaitwa kuja kuongelea tu. Bana leo tunazungumzia kitu gani? Kama wewe unaweza ukaenda pale ukazungumza ukapita hivi. Full stop. Kwa hiyo hana ofisi. Usimtende kwamba ana
Mtu mwenye akili timamu, unasema ana akili timamu, anamiliki gari la milioni 85.
nani amegari 85?
Si naniliu Juma
Juma. Ah, yeye mimi namiliki duka lakini mwisho wa siku songee chochote. Ile gari unafikia kwake? Hata wewe unaweza kaandika pale Planta 1. Au sio bana? Ukatuma kwenye mtandao. Watu Planta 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 Planta. Maisha yanaendelea mjini. Na mwenyewe ameshakwambia elimu hana, lazima ajichetua apate la kula kwenye viewers.
iandikwe bule bule.
Kwa hiyo sisi tumeshafahamu kwamba anajichetua na anajichetua hadi kujichetua zaidi kuna mambo mengine ambayo hayawezekani kwenye hii dunia. Sisi tunamsamehe tu. Kwa hiyo hata alivyoongea hivi si hajatubua kitu, tumeona tu labda maono yake kaongea full stop, na naona kabisa hamna mtu aliyemuelewa zaidi yeye amejidhalilisha kwa matusi makali, katukanwa sana. Mwisho wa siku sisi tunaangalia tu, lakini hamna kitu alichokifanya. Kwa hiyo mimi namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumponya awe sawa kama watu wengine. Hivyo tu. Lakini kuhusu Juma Lokole ana pointi 3. Namuona kama mchele mchele kama yani namuona mchele kama michele mingine inavyolimwa. Sijui unaelewa maana mchele?
Mchele mchele ubwabwa.
Tuendelee jamangu. Kuna nini kingine?
Unaona, tunaona Diamond Platnumz amesema kabisa kwamba ngoma ya Nitongoze ambayo amefanya na Rayvanny, video yake imetoka jana. Amesema ndo video ambayo inakarimu pesa nyingi sana hapa East Africa.
Inafanyaje?
Imekarimu pesa nyingi sana East Africa.
Hivi gari pesa nyingi kiasi gani? Makanisani mara wamevesha suti na kila kitu. Okay, sio nikwambie kitu. Nyimbo inaitwaje? Nitongoze. Si ndio? Wale watu wazima wenye mablichi ya Kikongo mle ndani, wenye mvi, wale wazee wavalisha suti na tai. Kwa hiyo wanaume kwa wanaume wanatongozana, si ndio? Mimi nilifikiri hivi, sawa bwana, angepatikana peace. Au ni mle ndani zingepatikana peace nyingi. Sawa.
Zipo
Peace kali. Umeelewa sijui? Peace zingekuwa nyingi ningekuelewa. Lakini mle ndani natakiwa ziwe peace zilishavurugwa. Peace zimeshavaa vitu ambavyo vieleweki. Au sababu na ziwa linaonekana hivi, yani mablaza meno na bengi wamevaa nini, unajua hizo mangwamba nini, madale kimanini manini. Yaani watu walishetuka chetuka kwa sababu ile ngoma ni ya kujichetua chetua. Sasa unawekaje watu wazima mle ndani? Watongozane. Yaani mle ndani bange mweka Zuchu. Na Rayvanny inafanana. Wanatongozana ntongoza. Sasa mimi na Rayvanny mnatongozana vipi? Yaani sio tutufundisha vipi mtaani? Tutongozana wanaume kwa wanaume au? Kwa hiyo ile video japo kwamba waliimba kwanza ile nyimbo haikutakiwa kwanza waimbe wanaume watupu. Kama ungetaka idea ishie sawa, wangemweka hata Zuchu. Sawa, nitongoze nitongoze ingefanana. Na ile nyimbo ilivyotoka mara ya kwanza audio ilishika baridi. Trending ilichukua?
kushika haikushika.
Haikushika. Si ndio? Kaja kuibusi na video. Imeshika namba ngapi sasa hivi? Ya 3. Si ndio? Maana yake bado. Mnyaelewa sijui?
Inaelekea kwenye ubaridi.
Na hata ile ya kwanza ilifika namba 3. Haikufika hata namba 2 ikashushwa. Sawa. Na hii hapa ipo namba 3. Tuombe Mungu tu. Atamtoa babake Diamond. Nyimbo yake atapita.
Hawezi mshusha.
Basi.
Lakini yale
Ndio ujue sasa nyimbo video sio gharama ya kawaida. Muziki unapimwa kwa masaa 12, masaa 24. Ngoma inakaa kuna ubaridi. Wiki mzima.
Ngoma inahangaika mtaani mpaka tunasahau kuna ngoma gani imetoka. Alafu anatuambia leo nimechukua trending, mtu anapost jana hata aibu, alafu ananiambia mwaka wa kwako. Why? Tengeza nyimbo ambazo zinaeleweka. Mbona Harmonize anaandika mziki mzuri, akitoa ngoma sasa hivi ndani ya masaa kadhaa kuna ubaridi. Na yupo anayemtoa.
Lakini sasa hivi wale views wa Harmonize hawafiki milioni kwa siku kama ilivyokuwa zamani. Anagusa ubaridi, lakini kufika milioni imekuwa ni mtiti.
Kwani kuna ngoma zile ngoma zote tunazozioja hapa zilikuwepo kwenye albamu jomba share. Albamu imetoka muda gani? Na bado ngoma zimetoka video na zimepanda. Wewe hujui kama ni juhudi kubwa. Albamu imetoka mwaka gani jamangu? Au mwezi gani? Yaani albamu imetembea. Anachokonoa ngoma kwenye albamu mule mule, au sio bana, anatoa video. Sawa? Na inashika ubaridi. Hapo hajatoka nje ya albamu. Je, akitoka nje ya albamu itakuwaje jamangu? Kwa hiyo ndio ujue kabisa Harmonize ni mtu sio mtu mzuri. Ametoa video wote, au sio bana, mwenyewe na magoma mengine. Yote sasa ameshika ubaridi. Jenge kwa mpya ndio chachu. Yaani si muda mchache tu. Biashara imeisha. Kwa hiyo ndio wajue kabisa muziki wao ushafeli, idea zao zimeshapua. Umeelewa sijui wanatakiwa wakae chini wajiulize tunafeli wapi. Muziki sasa hivi ni kuandika. Tutakitaki mambo ajabu ajabu. Sawa bana. Sijui nitongoze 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 nitongoze, hiyo mtajuana wenyewe. Au sio? Yatapita sijui nini, yatapita matusi kibao, hiyo mtajuana wenyewe. Au sio bana? Sisi tunachokitaka toa ngoma kali ambayo tukikaa na familia tutasikiliza jomba. Sio umeelewa? Kwa hiyo waambieni hao watu.
Ding'ano, ngoma mzozitoa sasa hivi zile unaweza kukaa na familia ukaziangalia.
Zipi?
Zilizotoa ni mwezi mnavaa boxer moja.
Au sio bana? Hata mtoto anapenda unyamwezi. Watoto wa kisasa wanamiliki simu.
Boxer moja mnavaa watu wawili.
Haya ni maisha ya kisasa jomba. Huwezi kumfunga funga mtoto kama kipindi hicho analog, sawa? Mtoto anachokitaka unamgea bana. Kama ana akili ana akili tu. Kama atakuwa na akili atakuwa na akili. Haya mambo sasa hivi yalikuwa zamani. Unasoma kuna hizo ngoma unazozungumzia hapa hizo. Sawa bana. Umeona matusi chomeka chomoa au inama? Slang tu. Hata bi mkubwa anafanya hivi. Au sio bana? Hamna chomeka chomoa wala mbambamba wala nini. Hizo ndo ngoma mzuri tunazosikia sasa hivi mjini hapa. Na ndo mwanamuziki anayesikilizwa na mashabiki wengi. Harmonize. Yaani watu wanamuishi kila siku watoe ngoma kali. Au hujui swala hilo?
Suti umeziona suti.
Suti za nani bana?
Mableach umeona kwenye mavideo.
Yako wapi?
Wewe unafikiri watu wote wale kupiga mableach nafikiri shilingi ngapi?
Wanatongozana.
Suti zote kiasi
Kwa hiyo jomba wale ndo watongozana. Eh? Eti. Wale ndo watongozane. Eti.
idea.
Wale watu wazima mle ndani ndo watongozane. Idea vipi? Nimekuambia ungeweka chupi tupu mle ndani ingeeleweka moja. Mtongoze ingeeleweka.
Hivi na ungesema wanatongozana wanawake wana
Na wanawake vipi? Nimekuambia mle wanatakiwa mameni waliochetuka, wasichana waliochetuka, yani piskali ambazo zimechetuka. Sawa bana? Na wavulana waliochetuka. Alafu wamevaa vitu ambavyo vinashawishi kweli, njoo nitongoze. Watu wampiga suti na mtongoza vipi?